Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Nina furaha sana leo kukukaribisheni sana popote pale ulipo kwa ajili ya mkutano wa kihistoria utakaofanyika hapa jijini Arusha, Tanzania. Ukifika mjini Arusha unaweza ukaulizia mahali panapoitwa kwa Morombo. Ukifika kwa Morombo unateremka na barabara inayoenda kwenye stendi mpya inayojengwa hapa mjini Arusha. Utafika eneo linaloitwa VETA, chuo cha VETA, maeneo ya Oljoro au kama ni mitaa au kama ni kata basi itakuwa ni jina maarufu sana ni Oljoro VETA chuo. Ukifika pale chuo utaona vibao vinavyokuelekeza mahali mlima wa maombi ulipo. Utakuwa unauona mkono wako wa kulia ukitokea mjini, lakini pia ukiwa Morombo unaweza ukauona mbele yako mlima wa maombi. Nikukaribishe sana kipekee sana kwamba mwaka 2025 tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kihistoria wa maombi pamoja na kuweka msingi mpya kwa mwaka 2025. Kwa nini ni mlima wa maombi? Isaya 25 ule mstari wa 10 nasema, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagwavyo katika maji ya jaa. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia wapi? Juu ya mlima huu. Mkono wa Bwana utatulia juu ya mlima huu, nayo Moabu atakanyagwa huko chini aliko. Sasa inawezekana Moabu anayezungumzwa hapa sio Moabu ambaye wewe anakutesa wewe. Inawezekana Moabu ambaye anakutesa wewe ni hali mbaya ya afya yako, ni magonjwa, ni kansa, ni presha, ni ukimwi, ni umaskini. Inawezekana Moabu anayekutesa wewe ni ndoa inakusumbua, ndio roho inayopigana na maisha yako. Inawezekana Moabu anayekutesa wewe ni hali ngumu ya kuzunguka miaka nenda miaka rudi kwenye mambo yale yale bila mabadiliko ya aina yoyote. Inawezekana Moabu anayekutesa wewe ni utasa. Inawezekana Moabu anayekutesa wewe ni dhambi ambayo haiwezi kukuachia usimame. Lakini maandiko yanasema kwamba katika mlima wa Bwana kilichopotea huwa kinapatikana. Njoo tuombe katika mkutano huu mkubwa wa kihistoria ambao utaanza tarehe 15 mwezi huu wa kwanza, yani Jumatano tu, tarehe 15 Jumatano. Mkutano unaanza mpaka tarehe 19 siku ya Jumapili, na ni kila siku kuanzia mida ya saa 6 za mchana na kuendelea mpaka majira ya kuelekea pengine jioni. Mimi nikukaribishe sana. Naamini ya kwamba Mungu amekupatia fursa ya kuona mwaka 2025, sio ili ufurahie ya kwamba umeona mwaka, lakini ili kitu cha Mungu kizaliwe katika maisha yako. Usipange kukosa neema hii ya Mungu katika hizi siku 5 ambazo Mungu ametupatia ndani ya jiji hili la Arusha. Unaweza ukaona maandalizi, majukwaa yetu tayari yameshaanza kufungwa, viti tayari vimeshaanza kuwasili hapa, vinaendelea vingine kuletwa. Timu ya watu wa maombi iko hapa, timu ya watu wa kumtafuta Mungu yuko hapa. Watu wako hapa kwa ajili ya kuandaa mkutano mkubwa huu wa kihistoria ambao utafanyika mahali hapa katika mlima huu wa maombi. Usipange kukosa neema ya Mungu ambayo iko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukubadilisha na kwa ajili ya kukufanya uwe mtu mwingine wa level nyingine 2025. Be blessed, be blessed, be blessed. Amen.